Yes, huu ni ushuhuda wangu. Naweza nikasema ya kwamba katika ile kanda ya ziwa hakuna askofu, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye amehubiri katika masoko na kuleta watu wengi kwa Yesu kuliko huyu mtu ambaye sauti yake sasa unaisikiliza. Nimekwenda katika masoko kwa miaka mingi na kuhubiri injili kule na kuwaleta watu na kufungua kanisa. Na asilimia 99 ya wale ambao niliwahubiria katika masoko na kuwaleta ndani ya kanisa walikuwa ni watu ambao walikuwa hoi bin taban. Wanakuja ndani ya kanisa hawana kitu. Unaanza kuwafundisha neno la Mungu na kuambia umuhimu wa kusikia na kutendea kazi kile ambacho Mungu anasema, then wapate matokeo. Wakanisikiliza na wakaanza kuchukua hatua na kufanyia kazi neno la Mungu, na hivi ninavyozungumza wengi wao wamepiga hatua kubwa na wako katika hali ya ustawi wa hali ya juu sana. Kuna watu ambao walikuwa wanapanga nyumba za kwao, lakini hawawezi wakalipa mapango yao, hawawezi kulipa kodi ya zile nyumba, na kwa hiyo wakatishiwa na wengine wakafukuzwa katika zile nyumba. Lakini hivi ninavyozungumza, baada ya kunisikia, wanajenga majumba yao mazuri tena ya fahari. Kuna watu ambao waliishia form 2 katika elimu zao za shule, lakini baada ya kunisikiliza wakachukua hatua, na wengi wao wamemaliza vyuo vikuu na hasa katika chuo kikuu cha Sauti. Hivi ninavyozungumza kuna watu ambao walikuwa hawana chochote, lakini hivi ninavyosema, baada ya kunisikia wamechukua hatua na Mungu amewafanikisha. Mtu mmoja in particular ambaye yeye alikuwa hana kitu, tulimtembelea mara ya kwanza, hata stuli ya kukalia ilibidi aende kuwazima kwa jirani. Alikuwa hana kitu, lakini akakaa na akanisikiliza. Hivi ninavyosema leo hii ni mkurugenzi wa kampuni moja katika mji mmoja hapo Tanzania, na ni kwamba aliniandikia ujumbe kunambia, Bishop, sasa ninajenga nyumba ya tatu. Oh, glory be to God. Nataka niseme kitu kimoja kwamba hauwezi ukapata pesa kwa sababu umeombewa na askofu, mtume au nabii au baba paroko. Pesa hautaombewa alafu bahasha ikaingia ndani ya nyumba. No, ili upate pesa ni lazima ujifunze kutatua matatizo ya watu. Nimesema, narudia tena ya kwamba kiwango cha matatizo unachotatua kinaashiria kiwango cha mafanikio au cha pesa utakachopata. Ukitatua tatizo kubwa, matatizo makubwa makubwa, unapata pesa kubwa kubwa. Ukitatua matatizo madogo madogo, unapata vipesa pesa vidogo vidogo. Ili uweze kupata pesa, nikwambie mapema ni hivi, yani hata haihitaji mtu kukuombea. Wewe tatua tatizo lililo katika jamii na utapata pesa. Tusiwadanganye watu, na tumewadanganya vya kutosha. Unawaambia watu wachukue mshumaa, wachukue kitambaa, wachukue sijui chupa ya mafuta, wamine katika eneo la biashara. Sikiliza, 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 nikwambie mapema. Kama unatatua tatizo, lazima pesa upate. Huhitaji kuweka chumvi, kumimina mafuta, kuweka kitambaa, kuweka sijui mshumaa. Huhitaji chochote. Ukitatua matatizo ya watu unapata pesa. Pesa inakuja kupitia kutatua matatizo ya watu. Ndio maana daktari anapata pesa kwa sababu anatatua matatizo yanayohusiana na afya. Ndio sababu mtu wa saluni anapata pesa kwa sababu anatatua matatizo ya urembo. Ndio sababu unakuta mtu mwenye daladala anapata pesa kwa sababu anatatua matatizo ya usafiri. Ndio maana unakuta mtu ambaye ni mwanasheria, wakili huyu anapata pesa kwa sababu anatatua matatizo ya kisheria. Ndio maana unakuta mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli, unasikia kama mtumishi wa Mungu Bishop Mpemba, unashangaa unapata hela tu, unasikia, kwa sababu unatatua matatizo ya kiroho na watu wanabarikiwa, na wakishabarikiwa wanajisikia raha kukubariki na wewe. Huhitaji kutapeli watu na kuwatisha watu kwa habari ya pesa zao. Waletee neno la Mungu kama jinsi lilivyo kwa wepesi wake, utashangaa wanabarikiwa, halafu wanasikia raha kukuletea pesa. Huhitaji kuwatisha watu. Leo hii pameinuka watumishi wa Mungu wanatisha watu ili wapate pesa, na utapeli umekuwa wa hali ya juu sana ili watu wapate pesa. Sasa unawaambia vitambaa, mafuta na vitu vya kijingajinga vya jinsi hiyo, manake unawatoa katika imani ya Mungu ya kweli katika neno, na unawatia katika imani nyingine uliojitungia kuwaaminisha watu katika vitu. Nataka nikwambie mapema ya kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kumpatia mtu urithi. Likifundishwa sawasawa, lina nguvu ya kumbadilisha na akachukua hatua ambayo ikasababisha matokeo yanayostahili katika maisha yake. Biblia inasema kitabu Kile cha Mithali sura ya 10 ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, afanyaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake mwenye bidii hutajirisha. Full stop. Ukifanya mambo kwa mikono milegevu unakuwa masikini, lakini ukifanya kwa bidii unatajirika, unafanikiwa, unapata pesa. Tuache kudanganya watu. Sisi sio watu wa kuambiwa na watu wa serikali kwamba wafundisheni watu wafanye kazi. No, Biblia imeshatuambia mapema kwa habari ya kufanya kazi. Ndio maana maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Yaani kwa lugha nyepesi ya kueleweka ni kwamba Mungu anasema kama ufanyi kazi ufe, yaani ufe tu, maana usipokula utakufa. Nimekusalimia katika siku ya leo. Niandikie barua pepe kama unabarikiwa. fumbuamacholeo@gmail.com. Fumbua macho leo @gmail.com. Fanya kazi upate pesa. Bishop Mpemba hapa. Bye bye.